Hello trader, tunaenda kuangalia BOOM Book. Kwa hiyo nitaanzia kwenye weekly time frame, na naanzia kwenye weekly time frame kwa sababu natafuta tayari mwaka 2019 ushaisha. Kwa hiyo soko angalia sana kuanzia kwenye hizo time frame, uangalie soko linafanyaje, umeona? Kwa hiyo nikiangalia hapa kwenye, yani kwa sababu nataka kuzicapture high au low za annual, yani high and au lows za miaka, ndio nia yangu, ndio maana naangalia soko kuanzia kwenye time frame kubwa ya weekly hapo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kutokana na data ambazo ziko za BOOM Book, sijui huku nyuma kuna nini, lakini the highest point ambayo naiona 2019 ni hii hapa. Huku nyuma haionekani zaidi, lakini the highest point ni hii hapa 2000 na ngapi na 19. Kwa hiyo wametengeneza hii high hapa. Kuna hii trend line nimeichora hapo, hii ni kawaida. Kwa hiyo ninachokiona hapa kwamba wanaenda kutengeneza, wanaenda kutest hii zone ambao hii high ambayo imetengenezwa, sababu hawajaitest. Kwa hiyo ndio maana walipopanda wakashuka wakarudi, wanarudi kufanya nini? Yaani lazima uelewe hizo concept. Wanarudi kwamba wanapanda, sio kwamba tu wanajipandia. Yaani maana yake hii previous hii level hii hapa ambao wameitengeneza hapa, lazima warudi kuifanyaje? Kuitest. Umeona? Watakaporudi kuitest, then inaitest kwamba kuangalia kwamba kuna hapa kweli kuna selling pressure za kutosha, kwa sababu hii ina act kama resistance hapa. Kwa hiyo kweli hapa kuna selling pressure za kutosha, umeona? Kwa hiyo wanakuja wanaitest. Kwa hiyo kama hakuna, maana wataivunja. Wakiivunja, ili kuepuka kwamba ni fake breakout au la, unasubiria warudi ku retest. Watakapo retest, maana yake watafanyaje? Wakitoa confirmation, maana yake watafanyaje? Watapanda. Wakija wakati wanakuja wanarudi ku retest, wakishavunja hii zone, mfano wakiivunja hii zone, wakati wanarudi ku retest wakafail, maana yake wakafail ku retest, yani wakafail ku retest, wana wanakuja ku retest level, then wakashindwa, wakiivunja, yani wakiivunja, wakati wanarudi kuiretest, maana yake wanaangalia kwamba kuna buying pressure za kutosha hapo, kwa sababu si wameivunja, walikuwa wanapanda, ina act kama support. Kwa hiyo wanavorudi, ukiona imefeli, maana yake hiyo ilikuwa ni nini? Itakuwa ni fake breakout. Yaani ndio maana hizo, maana ya fake breakout maana yake ni hizo. So kwa maana inavunja level afu inarudi tena ndani, maana yake hiyo ni fake breakout. Kwa hiyo hapa ninachokitegemea, yani ndio maana nimeseti buy stop hapa kwa dhumuni moja, kwamba ukiangalia tu kwenye weekly wana momentum za kunini, za kupanda, wana push. Hii candle hii haitoshi kusema kwamba eti hawa momentum imeshift, japokuwa kwenye lower time frame unaona kuna nini, either mpaka ijifunge, itakapojifunga ndo tutajua, lakini kimsingi wiki ndo imeanza. Kwa hiyo hii candle hapa hii unaweza kuiona hii nyeusi sasa hivi, lakini baadaye ikawa nyeupe, ila kimsingi kwamba kuna momentum bado ya kupanda, na wanapanda maana yake wanakuja kutest nini? Wanakuja kutest hii zone hapa, umeona? Wakitengeneza sasa hapa double confirmation, tukapata confirmation, maana watakuwa wametengenezea nini? Watakuwa wametengenezea M setup, umeona? Kwa kama wametengenezea M setup maana yake nini? Tutashuka nao, umeona? Tutashuka nao TP1 itakuwa kwenye neck, TP2 kwenye nini? Kwenye trend line. Umeona? Kwa hiyo BOOM Book iko namna hii. Iko namna hii. Kwa hiyo kwamba kwenye nategemea kwamba waje kutest hii zone hapa, kwa sababu hawajaje kuitest hii high ya mwaka 2000 na ngapi na 19. Kwa hiyo sasa tunarudi kwenye daily. Sasa tuangalie hapo. Umeona hata kwenye daily bado hakuni, yani mtu huwezi ukasema kwamba hapa utaingia ufanyaje usell. Umeona? Sababu confirmation ya kusell bado, kwa sababu kuna buying, yani bado soko liko kwenye hichi kinania hapa, bado inaonekana lina push buyer, yani kiufupi buyers bado wana nini, wame control market. Labda soko wakipush hapa, wakiclose below hii level, unasubiri wa retest, then tutaride nao mpaka wapi? Mpaka kwenye hii trend line huku. Lakini kwa sasa hivi bado, kwa sababu pia kuna hichi ki trend line hapa, hii trend line hapa ni ya msingi.
Kwa hiyo mazingira ya kubuy na kusell, yani bado ni kuna mtu aliuliza, nikamwambia kwamba aliuliza kwenye group, nikasema hii pair iko ina range, lakini yani kubuy bado, kusell bado. Maana yake ukibuy stop loss uweke hapa. Umeona hapa? Yani ndio una buy hapa. Yani tumepata kwenye hizo time frame, ukibuy stop loss uweke hapa. Sababu hii ndio confirmation candle ili engulf. Kwa hiyo maana yake stop loss uiweke hapa ukibuy sasa hivi, na hii ni daily time frame. Ukisell hapa stop loss sio uweke hapa, uweke huku hapa. Kwa hiyo ni issue tu ya kufuata nini? Risk management. Kwa jinsi hapa setup jinsi ilivyo. Bado yani hakuna, yani unaona kabisa kwamba ili ni sell lazima waje kuvunja level, walitest then ni sell. Ili ni buy waje wafanyaje? Wavunje hii level hapa. Lakini sasa kwenye kubuy ndo kuna advantage, kwa sababu kwenye higher time frame tushaona kwamba wanataka waje ufanyaje? Waje wa retest hii level hapa. Umeona? Wanataka waje wa retest hii high hapa 2000 na ngapi? 2019. Kwa hiyo wenye advantage ni wale watu ambao walibuy. Kama kuna mtu alibuy hapa, maana yake sasa hivi kaeka hapa kwenye break even na anatulia, anasikilizia fujo za hapa, then afanyaje? Mzigo. Lakini nachoona kwamba watakuja huku. Lakini pia bado hakuna nini? Hakuna confirmation. Bado hakuna confirmation. Haya, kwenye daily panaonekana hivyo. Then nikiingia kwenye H4, pako namna hii. Umeona? Sasa kwenye H4 hapa walishuka wakafanya correction, wakashuka, wamepanda, wameanza hapa wanaitaita mbwembwe. Kwa hiyo kuna hii level hapa, kuna hii level, kuna hichi kilevel hapa, kuna hii level hapa. Yes, hii hapa. Umeona? Kwa hiyo wameshuka, wakairetest, wamerudi, wakakuja kuretest. Kwa hiyo huenda wakafanya nini? Wakafanya continuation, lakini zone hapa zipo karibu. Zone yani key level ziko karibu. Kuna key level hii trend line, kuna key level hii hapa. Kwa maana hata kama hapa una sell, maana TP1 yako lazima ije kwa kwenye nini? Kwenye trend line. TP lazima ije kwa kwenye trend line. Kwa hiyo risk reward ratio yani kwamba sio ni kanani kadogo, afu ni H4. Kwenye H4 mara nyingi mimi naingilia ni entry, lakini ukiwa kwenye labda 15 minutes utapata risk reward ratio kubwa hapa, sababu entry utapata mapema, labda stop loss yako itakuwa hapa, TP itakuwa hapo, itakuwa ni risk reward ratio kubwa. Lakini kwenye H4 hapa kwa mimi risk reward ratio hizi kaa kubwa, yaani maana yake ni aka kagap hapa, yaani maana yake hapa nimepata entry confirmation ya kusell, nikisell lazima stop loss nije kuweka hapa juu. Kwa hiyo hili gap la hapa na kutoka kwenye entry mpaka hapa unakuta ni 1 to 1 risk reward ratio. Kwa hiyo ni ndogo. Kwa hiyo kwenye H4 pako hivyo. Kwa hiyo ili wabuy pia lazima warudi wafanyaje? Warudi above hii level hapa. Ndio maana nimetega tu hapa buy stop. Nimetega kwa sababu hiyo. Lakini japo wameonyesha hii setup, lakini pia kuna nini? Kuna hii trend line hapa. Alafu pia kuna hii hapa, kuna hichi hapa. Kwa hiyo ndio maana nasema sio kweli liko lina range fulani hivi. Kuna hichi kilevel hiki. Umeona ile hii level hapa. Sababu hapa papo wakaja wakalitest, wakaja wakavunja pap, wakaja wakairespect. Yaani hawa waligeukia hapa kwa sababu waligeuka hapa kwa sababu ya hii hapa hii previous level ambayo ilikuwa ni resistance waliivunja. Kwa lazima warudigi kuretest. Walipokuja kuretest wakaretest kweli, wakakutana kuna buying pressure, wakarudi wakatengeneza level hii, wakashuka, wakaivunja. Umeona? Wakafanyaje? Wakaivunja. Kwa hiyo angalia yani hizi jinsi movement ya buyer and seller wanachofanya, wana create hizi candles zina create patterns. Umeona? Kwa hiyo patterns zinakuja zina create nini? Structure. Kwa hiyo angalia tu hapa alichofanya, pap wamevunja. Umeona? Kwa kama hiyo wameivunja, wanakuja wakutana na hii trend line hapa.
Wakarudi wakavunja tena, wamekuja kuivunja. Kwa hiyo mara ya kwanza waliivunja ikawa na act kama nini? Kama resistance. Wakaja kuitest wakakuta hakuna selling pressure ya kutosha, wakaivunja. Wamekuja tena wanageukia kwenye level hizi hapa, umeona? Wanarudi tena, wanarudi kufanya nini? Kaa ukijua kwamba wamevunja hii level, lazima warudi tena na retest. Kwa hiyo wanachokuja hapa wanakuja kuretest hii level hapa, umeona? Kwa hiyo sasa pattern ambayo unaweza kuja kuipata hapa, maana yake utakuta kwamba una head, shoulder na hiyo wanakuja kukamilisha nini? Wanakuja kuitest, wakikubali maana yake kukamilisha right shoulder. Then unafanya nini? Ukipata confirmation zako sasa za entry za kubuy, una buy. Una buy TP1 yako itakupo hapa TP. Lakini sasa mimi nikipata hii pattern hapo, sababu kwenye higher time frame nishajua kwamba inabidi waende kuitest high ya mwaka 2000 na ngapi na 19 ile. Umeona? Wanataka waende kuitest hii high hapa hii. Kwa hiyo mimi nikibuy hapa TP1 sawa itakupo hapa, ikishafika hapa narudisha kwenye break even ili wakirudi wasinani, lakini maana ndaka kwenye break even nitasikilizia wakiivunja hii, wakiretest nitapata zaidi confirmation, kwa sababu watakuwa wamekuja kuretest neck ya hii head and shoulder, then najua kwamba wanafanya continuation, wanakwenda wapi? Wanakwenda kwenye level hii hapa, maana umeona. Kwa hiyo wakiretest maana yake najua wanakuja kwenda kwenye hii hapa level, umeona. Kwa hiyo pako namna hii. Na kwa nini hii set hii nani nimeiweka hapo? Kwa sababu moja, bado naingia kwenye lower time frame nyingine. Nikiingia kwenye H1 hapa kwamba nilikuwa na hiki kitu hapa mpaka kapate, nilikuwa na haka, yes, haka kapate, umeona. Kwa hiyo hapa kuna key level hii hapa, kuna key level hii. Kwa hiyo nimeiweka hapa pending order kwa sababu gani? Hawa wanaweza wakatengeneza hichi kitu hapa, wanaweza wakakatalia hapa kwenye hii zone hapa, hii trend line hii, wanaweza wakakatalia hapa kama inaweza W setup, then wafanyaje? Wakaanza kupanda, umeona, wakapanda mpaka sui hapa, wakarudi wakafanya retest, watajua wenyewe. Lakini mimi wakishanitengenezea hiyo pattern, wakishakuja hadi somewhere here, kwa sababu nitaona kwanza, yani nimeiweka kwamba soko linaweza ikawa na momentum kashangaa tu lina push lina push lina push, haija hata kulitest hapa, likaja ikalitest hapa, ndio likafanyaje, likapanda. Lakini kimsingi nimeiweka hapo in case kwamba ikatokea hiyo momentum, lakini kimsingi nasubiria nione candle ya daily imefungaje, hii candle ya daily. Kwa hiyo mpaka huko baadaye saa ngapi. Kwa hiyo kimsingi hapa ukiona mpaka sijui usiku saa 4 hii candle isharudishwa, imekuwa tena imefinywa, imekuwa kama pin, basi unajua kabisa kuna buying pressure ambayo imeingia hapa, lakini kabla hata haijafunga. Kwa hiyo utasubiria tu kesho saa 9 candle mpya ikifunguka, unavizia entry, una nani, una buy na ikitokea hii candle haijajifunga wakawa na momentum wakaja ku activate hii order hapa, basi ikiwa active, maana stop loss yangu lazima nije kuiweka chini ya hii nini, hii candle ya daily, ndio nitaweka stop loss yangu hapa. Kwa hiyo ambayo TP itakuwa ni hapa, ambayo ni risk reward ratio itakuwa ni sio mbaya, itakuwa hata ni ya 3. Umeona, sababu gap la stop loss ya entry ilipo mpaka hapa, magap hapa yanaingia kama mara tatu, yani kutokea hapa kwenye entry, lingine hapa, lingine hapa. Kwa hiyo risk reward ratio kama ya 3. Kwa hiyo iko namna hiyo. Nimeweka hiyo pending order hapo ni kwa sababu hiyo, na wakiactivate sito nani sitojiuliza, wakiactivate order stop loss ni kwenye low ya hiyo nani. Kwa hiyo hapa naona hapa Wakiivunja basi hapa hivi najua kwamba watakuja hadi huku, lakini kimsingi hapa pia usishangae na kutengenezea hii pattern W, then wafanyaje? Wapande. Kwa hiyo pia navizia, sio lazima ni yani navizia hapa kitakachotokea ni kitu gani. Hii nimeiweka, sometime unajisahaugi, labda unaweza kukuta naangalia pairs nyingine unakuta nimejisahau, nikija nikiangalia nani, lakini kimsingi monitor hapa. Ukipata confirmation ya wakionyesha rejection, ukapata confirmation ya kubuy buy, maana watakuwa wametengenezea W setup. Umeona? Kwa hiyo utabuy ambapo utakuwa na gap la risk reward ratio itakuwa limezidi, kwa sababu stop loss yako itakuwa maeneo haya chini, then TP1 yako unaweza ukasema iko hapa. Wakifika ndo uweke kwenye break even, then usikilizie wakirudi kuitest, wakivunja, maana yake unajua wanaenda wapi, wanaenda kule juu. Kwa hiyo boom 1000 iko namna hii, lakini hapa hakuna confirmation. Yaani kama ni kusell, mtu aliyesell hapa ndo mwenye advantage ana hold, lakini kwa sasa hivi hapo ilipo, kwa sasa hivi hapa ilipo, uwezo ukabuy wala uwezo ukasell. Kwa mimi setup yangu na jinsi ninavyoliangalia soko kwenye H1 hapa, siwezi nikaingia kubuy wala kusell. Na ukisell hapa, ukisell kama una sell sasa hivi, basi stop loss uiweke hapa kwenye kama hii neck hii, uiweke hapa kwenye hii high hapa hapa ukisell. Umeona? Ukibuy stop loss uweke hapa kwenye low hii hapa kama una buy, lakini hakuna confirmation, hamna mtu ambaye anaweza akanania hapa kabuy, kwa sababu hakuna confirmation kwenye H1 hapa, hakuna confirmation. Labda mtu ambaye anaingilia kwenye lower time frames nyingine ambao atakuwa na analysis kingine hapo. Kwa hiyo kimsingi iko namna hiyo. Kwa hiyo ni bado pair ya kuivizia tu, either igeukie hapa au ije itashuka tena mpaka kwenye hizi zone. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuangalia zangu kwenye hizi time frame kubwa.